Mada tulionayo sisi leo katika hotuba yetu ni ubinadamu kabla ya udini. Ubinadamu kwanza utangulizwe kabla ya sala, kabla ya zaka, kabla ya saum, kabla ya udini. Na tafadhali tusielewane makosa. Hatujasema kwamba kutangulizwa ubinadamu kabla ya dini, hatujasema hivyo eh? Wa ila ikiwa ni ad-din ni lazima itangulizwe kabla ya chochote, kwa sababu pasi na dini huwezi kupata muongozo wa kuweza kuyajua hayo ya insaniyat. Kwa hivyo tunachokizungumzia ni ubinadamu, insania, al-insania kabla ya udini, kabla at-tadayyun, al-insaniyatu kabla at-tadayyun ndio tunaozungumzia. Ukitaka kuyaelewa hayo na kuyafahamu zaidi pasi na kutumia falsafa nyingi na mafumbo mengi, Mola Subhanahu wa Ta'ala amezungumza katika aya nyingi ndani ya Qur'ani, na wakati ukipeleleza hizo aya ambazo Mwenyezi Mungu amezizungumza utapata Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala kabla ya kuzungumza udini, bimaana kabla ya kuzungumza mambo ya sala, ya zaka, ya saumu, ya haji, kwanza huzungumza al-insaniyat, ubinadamu. Huzungumza mambo ambayo sisi twafaa tufanyiane kama wanadamu. Wakati alipozungumza katika jumla ya aya hizo, a'udhu billahi minash shaitani rajim, akisema ara'aita alladhi yukadhibu bid-din, fasiri qiyama, fasiri dini, bora uelewe. Ara'aita alladhi, wamjua yule ambaye yukadhibu bid-din, akanusha qiyama. Ukikanusha qiyama ndio umekanusha nini? Umekanusha dini. Ara'aita alladhi yukadhibu bid-din, wamjua yule ambaye akadhibisha qiyama, akanusha dini. Utasema ni mtu gani ambaye akanusha qiyama, ama ni mtu gani ambaye apinga dini? Pengine kwa ufahamu wetu sisi wa haraka haraka tutasema ni yule ambaye hasali, sio? Ni yule ambaye hafungi, ni yule ambaye hatoi zaka, ni yule ambaye haendi haji, ni yule ambaye mambo yaliyoko katika dini tuliolazimishwa kuyafanya hayafanya, hana haja nayo. Huyo ndiye ambaye yukadhibu bidin. Naam, mtu ambaye apinga sala yukadhibu bidin, mtu ambaye apinga saumu yukadhibu bidin. Lakini kabla ya hayo ya udini, kabla ya hayo atadayun, Mwenyezi Mungu aliyatanguliza yapi? Pasina shaka jibu lilikuja kwanza ni yule ambaye hana ubinadamu, hana utu, hakutanguliza ubinadamu kabla ya udini. Araaita alladhi yukadhibu bid-din, Mwenyezi Mungu akasema fadhalika alladhi yad'u al-yatim. Hakuna mtu ambaye huwa akihisi unyonge mkubwa katika maisha yake wakati itakapokuwa hatozingatiwa na jamii kama yatima. Yatima ambaye amefiliwa na babake na kijana ambaye hajabalighi, huyu ikiwa hatotiwa maanani na hatozingatiwa katika jamii, basi huinukia hali ya kuwa ana unyonge mkubwa sana, ana unyonge mkubwa sana. Yoyote ambaye atamdhulumu na atamfanyia unyama yatima, basi huyo asahau kuwa pepo atafunguliwa milango yake. La, aljannatu alayhi haram, mtu huyo kuingia peponi ni haramu, hatakuwa mwenye kuingia peponi. Yoyote ambaye yuwala mali ya yatima aelewe kwamba katika matumbo yake atia nini? Moto wa jahannam. Wewe panga mikakati yako ya urongo na ya ukweli, upange una mayatima, una kadha na kadha na kadha, na kumbe hawana chochote. Ama walioko ni watu waliobalighi na akili zao, watu wazima ambao waweza kujitegemea, bado umeweka katika sifa ya uyatima. Ama unao mayatima ambao wako katika mikono yako, waliofiliwa na wazazi wao, wewe ndiye mlezi wao, ni mjomba ama ni ammi ama ukapiga pande katika pato lao ama ukaacha kuwasimamia katika hali zao, basi elewa ya kwamba wewe hata ukaja ukasali Ukafunga, yani ule udini ukawa uko nao, lakini madamu al-insaniyat, ubinadamu hukuutunga tena kwanza kwa huyu yatima, elewa kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ibada zako zote hana haja nazo, kwa sababu Mwenyezi Mungu ataka al-insaniyatu qabla at-tadayyun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka uzingatiwe ubinadamu kabla ya udini. We kabla huja kuja kusali, iko unaye yatima ambaye wamdhulumu, basi mwanzo rudi nyumbani. Rudi nyumbani ukarakibishe yale ya yule yatima, kisha ndo mwambie Mwenyezi Mungu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Atakwambia sadaqta ya abdi, atakwambia umesema kweli mja wangu.